Godfrey Monyo akizungumza na Mheshimiwa Nicholas Maganga, mbunge wa Mbogwe, kuhusu bajeti ya Wizara ya Maliasili na Utalii kwa mwaka 2023/24. Monyo, tafadhali karibu.
Asante sana Isaac Mparo kupata vema kutoka Mikocheni jijini Dar es Salaam, na kama ambavyo mambo ya watazamaji wa Habari za Saa, leo ni bajeti ya Wizara ya Maliasili. Na hapo niko na Mheshimiwa Nicodemus Maganga, ni mbunge kutoka Mbogwe. Mheshimiwa mbunge, umeona namna ambavyo waziri amewasilisha bajeti ya wizara yake, ni mambo gani ambayo amekugusa?
Bajeti hii nimemwona waziri jinsi alivyoiwasilisha bungeni, na mimi kama mbunge sasa mwenye mbuga ambazo zinasumbua sana wananchi hapa, najipanga kutafuta nafasi kwa ajili sasa ya kuichambua vizuri hii bajeti iliyo na zaidi ya bilioni 600. Lakini kiukweli niseme tu mbele ya vyombo hivi vya ITV, kweli hii wizara kwanza ni changamoto sana kwa wananchi wangu wa Mbogwe, hasa walioko pembezo ya mapori, kwa sababu ukiangalia katika ahadi ambazo tulikuwa tunazitoa kwenye uchaguzi, kuna baadhi ya maeneo wananchi tuliwaahidi kwamba yatakatwa ili yawe ya kufugia na kuishi watu, lakini mpaka sasa serikali haijatenga maeneo hayo. Nafikiria sijui jinsi gani tutamaliza huu mjadala, na mimi naitafuta nafasi ili kusudi tuweze kufanya mabishano humo ya kutosha kuhakikisha wananchi walioko Mbogwe kata ya Iponya wanaenda kupewa ile ahadi yao walioahidiwa na Chama cha Mapinduzi kwenye kampeni. Lakini nikiangalia vizuri, bilioni 600 ni pesa nyingi. Lazima tufanye uchambuzi mzuri kama wabunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kuhakikisha kwamba hata tunapoiunga mkono inaenda kuleta mabadiliko makubwa katika sekta hii. Lakini kiukweli hatutakubali kupelekeshwa kama vile ng'ombe. Tutahakikisha yani kifungu kwa kifungu tunaiangalia ili twende sasa tukaipitishe. Lakini kingine labda nitume tu salamu kwa wananchi wote wanaonitazama. Kweli hasa kabila la Wasukuma, sisi tunapenda sana kuishi kwenye mapori na sisi tuliumbwa hivyo na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo sekta hii sasa kwanza iangalie askari wa kuajiri kwenye hayo mapori. Lipo pori kwangu la Kigosi, kuna pori la Mkweni. Watu wamekuwa wakilalamika sana, wanakamatwa mikaa yao, wananyang'anywa. Lakini vile vile kuna wachana ambao nao wanakamatiliwa mbao zao na kunyang'anywa. Ndio maana inanipa wakati mgumu sana hii budget kuijadili, lakini kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu tutaenda tukaelewane ndani humo.
Lakini ile ile iliyoisha imeweza kuwa na tija kiasi gani ukilinganisha na hii
Iliyoisha? Iliyoisha kiukweli haikuwa na tija vizuri, hawajafanya vizuri sana hii sekta. Na ndio maana nasema yani katika bajeti zote tunazozijadili hapa bungeni, wizara ambayo ni ngumu sasa ambayo tunaenda kuumana ni hii ambayo imewasilishwa leo, kwa sababu malalamiko ni mengi kwa wananchi. Kuna wananchi wanalalamika wanapigwa kwenye maeneo ya mapori, wananyang'anywa mikaa, wananyang'anywa mbao. Sasa na sisi kama viongozi tuliotumwa na Chama cha Mapinduzi kutetea watu, lazima tukamhoji waziri, haya anayajua yanayofanyika kwenye haya mapori. Kama hafahamu atueleze kwamba hafahamu. Sisi tuna ushahidi wengine, kuna watu wameumizwa kwenye haya mapori, na ndio maana mpaka tukaipitisha hii bajeti lazima tufanye mjadala mzuri, tuelewane vizuri. Kanuni zao ndivyo zinavyosema, mtu ukimkamata umpige bila kumkamata na kumpeleka kwenye vyombo vya sheria kama sheria zinavyoelekeza, kwa sababu wapo askari ambao wameonekana live mchana wakiwanyanyasa watu, wakiwaumiza watu, ushahidi tunao. Tutamueleza waziri ili atueleze anaenda kuwasaidieje wananchi wa Tanzania wale walioko kwenye mapori wanaoishi na ng'ombe zao, wengine wamenyang'anywa ng'ombe zao zimeuzwa kiholela, wanalia mpaka sasa hivi. Na maana hii sekta imeleta umaskini kwa watu wengine. Lazima atueleze waziri hao watu tunawafanyeje ili kusudi tuendelee kuiongoza nchi.
Tunakushukuru sana Mheshimiwa Nicholas. Mpaka nikurudishie matangazo hapo Mikocheni, uendelee na habari zetu za saa.
Nikushukuru sana Monyo, na tumemsikia pia Mheshimiwa Nicodemus hapo akiwa amejipanga vizuri kuchangia katika bajeti ya wizara hiyo. Ni mwisho wa habari za saa kwa sasa. Muda mfupi ujao itakuwa ni kipindi cha Maisha ni Nyumba. Asante, endelea kuwa nasi.